Shalom shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe mbinu ambazo utazitumia kuishinda dhambi, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema kwamba dhambi ndo imetutenganisha na Mungu. Dhambi ndo imetufanya tumkufuru Mungu. Dhambi ndo inaturuhusu sisi tuteswe na giza. Sasa ndo maana ukisoma maandiko matakatifu Luka 1:37 anakuambiaje kwamba kwa imani yote yanawezekana, lakini pia anasemaje? Kwa Mungu yote yanawezekana. Sasa kuna vitu kwenye maisha ambavyo vimekuwa ni chanzo kikubwa sana ambacho kimeweza kukutengeneza wewe uanze kumkufuru Mungu. Sasa nataka nikufundishe vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya ili uweze kuikwepa dhambi, uishinde dhambi, lakini pia umfurahishe Mungu na kuwa mtoto wa Mungu. Cha kwanza kabisa, lazima uamini na kuelewa kwamba unapookoka wewe dhambi imekufa. Lazima uamini kwamba kwako wewe dhambi imekufa unapoanza kumwamini Kristo. Yani you are dead to sin. Wewe kwa dhambi umekufa, ina maana si hai kwenye dhambi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 11, yeye anakuambia kwamba lazima utengeneze mazingira ya kuwa ni mtu ambaye umekufa katika dhambi. You are dead to sin. Ndio maana yule mama aliyekamatwa anazini, Yesu Kristu alimwambia kwamba nenda, hautofanya uzinzi tena. Ina maana pale ndipo alipoikemea ile dhambi na kusema kwamba hutakiwi tena kufanya dhambi. Kwa na wewe lazima ifikie hatua mwili wako, fikra zako, akili zako zione kama zimekufa kwenye dhambi. Fikra zako ziwaze mambo ya juu, zimwaze Mungu, ziwaze matendo makuu. Acha tamaa zozote za mwili, hiyo ndio itakusaidia. Lakini kitu cha pili, lazima ujue ukweli wa maandiko matakatifu. Kwa mfano ukisoma Warumi sura ya 6 yenyewe inakueleza wapi, pia inakueleza kwa namna gani ufanye ili uweze kumrudia Mungu, kumkiri Mungu, lakini kutoendelea kufanya dhambi na kutegemea moja kwa moja neema ya Mungu. Unapoweza kutegemea neema ya Mungu, ina maana chochote kile kinacholenga kukuharibu hakitoweza. Ndio maana ukisoma Zaburi ya 119 mstari wa 11 anakwambiaje kwamba unapompa moyo Mungu, ina maana ni rahisi sana kutofanya dhambi tena. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kujua au na kufanya ni kutoa nguvu zako zote kwa neno la Mungu na kuvikwepa vishawishi. Ndio maana neno la Mungu linasemaje? Vikimbieni, ikimbieni zinaa, au kimbieni vishawishi, au kimbia mabaya. Ndio maana ukisoma Kutoka sura ya 19 mstari wa 4 anakwambiaje kwamba lazima uwe na mabawa kama ya tai, uweze kukimbia kwenda mbali, uweze kutoka kwenye vishawishi, uweze kukimbia kila chochote ambacho kinalenga kikurudishe chini, kwa sababu dhambi inakutenganisha na Mungu, dhambi inaua, dhambi inaleta mauti. Ndio maana Mungu mwenyewe anakuambiaje kwamba dhambi ndo pekee anaitumia shetani kwa ajili ya kutuhukumu, kutulalamikia. Kwa hiyo bila dhambi, ina maana shetani hana lolote lile juu yako, wala hawezi akakuhukumu kwa lolote. Lakini mwisho kabisa, lazima ujue kwamba utengeneze mazingira ya kuacha kila matamanio yoyote ambayo yanaweza kukuletea dhambi. Soma Wakorinto wa kwanza 3:18. Lazima ifikie hatua utamani kutumia nguvu za Roho Mtakatifu, utamani kumwambia Yesu Kristo, utamani kumwomba Yesu Kristo. Lakini pia ukisoma Mathayo sura ya 6 mstari kuanzia wa 9 mpaka mstari wa 13, pale pale utaweza kuona kwamba Kupitia sala ya Baba Yetu anakuambiaje? Mwombe Mungu ili akuepushe na vishawishi, lakini pia akuepushe na huyo mwovu. Hiyo ndio njia pekee ambayo Mungu atakusaidia, lakini pale ataweza kukufanya uwe accountable na kukupa nguvu na malengo ya kimungu na roho ya kimungu, ili Mungu azidi kukusaidia na kukufanya uzidi kuwa hai. Mimi nataka kwamba leo anza kumwamini Mungu, anza kuwa mwaminifu kwa Mungu, kuwa obedient kwake na njia zote za Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Kwa unapozini au unaposini, unapofanya dhambi yoyote tu ile, ndio maana unamkufuisha Roho Mtakatifu, unamchukiza Roho Mtakatifu, unamkasirisha Roho Mtakatifu, hawezi akakusaidia. Kwa kila mwanadamu anapookoka anapewa Roho Mtakatifu. Kwa tunapoendelea kufanya dhambi, ina maana Roho Mtakatifu tunakuwa naye, lakini hawezi akatusaidia kwa lolote, kwa sababu hawezi akatufanyia kazi. Maisha yako leo nataka ubadilike, uanze kuamini kwamba ni kupitia kuacha yote ya dhambi Mungu tutakuwa naye karibu na ataweza kutusaidia. Kama unataka kuokoka, kama unataka kufanikiwa, kama unataka kumwona Mungu, kama unataka usiteseke na nguvu za giza, it's better acha dhambi, mweke Mungu kwenye maisha yako, na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.